Sebo, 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 nimekuita mara tatu kwa sababu wakati wa uhai wako wote ulimiliki amani, upendo na furaha. Na amani, upendo na furaha ndio utajiri wa kwanza wa mwanadamu hapa duniani. Na amani, upendo na furaha ni Mwenyezi Mungu, ni Utatu Mtakatifu. Kamwe ukuruhusu amani, upendo na furaha visiwe kwenye maisha yako. Ulikataa chuki, wivu na roho mbaya na uchawi, ukamkataa shetani. Muda wote ulimiliki furaha na ukawapa furaha wengine. Ulimiliki upendo ukawapa upendo wengine. Ulimiliki amani ukawapa amani wengine. Nakumbuka ukiwa mzima afya na mimi mzima afya, kiwanja chetu kikubwa kilikuwa Rose Garden kwa Mlatie na baadaye 777 kwa Mlatie. Nilipohamia Bali Beach nikiwa naumwa, na wewe ulikuja Bali Beach mtaani kwangu kwa Hotikizo mdogo wetu, pamoja akiwepo na Shufaa dada yetu, mamake na Mr. Mabeto. Ilikuwa ni birthday ya memba mmoja wa kundi lenu la Brothers. Wewe ndio ulikuwa MC, ndio tulikutana ukiwa hauna afya njema, kwa maana kwamba unaumwa na mimi nikiwa naumwa. Tukapiga stori nyingi sana, na baada ya hapo tulikutana tena hapo hapo Tikizo kwa Kizo. Ukaniuliza unaendeleaje, kaambia poa, na mimi nikakuuliza unaendeleaje. Ulipotaka kuondoka ulizama mfukoni ukanipa pesa, ukaniambia Dudubaya, ishi nayo hii, nitakukumbuka daima. Lakini kikubwa zaidi nakumbuka East Africa TV na Radio ukiwa mfanyakazi pale, mtangazaji, mlianzisha kipindi Friday Night Live, mpaka leo kipo kwenye TV na radio. Ulinipigia simu na kuniambia Dudubaya, nakuheshimu sana kwa heshima nilionayo kwako, na kuomba wewe ndio uje kuwa msanii wa kwanza kufanya interview kwenye kipindi hiki tunachokizindua kesho Ijumaa. Nikaja na ikawa hivyo, na siku mnamaliza mwaka season ya kwanza ukanipigia simu kwa heshima nilionayo kwako na kuomba uje tufunge mwaka katika kipindi hiki. Uliniheshimu sana, nilikuheshimu sana. Friday Night Live mpaka leo ipo East Africa TV na Radio. Wewe ndio founder wa hicho kipindi. Sebo, Sebo, Sebo. Naomba Mwenyezi Mungu Baba ipokee roho yake na uipe double favor ya amani, upendo na furaha mahala pema peponi. Amin. Sebo, Sebo, nimekuita mara tatu kwa sababu wakati wa uhai wako wote ulimiliki amani, upendo na furaha. Na amani, upendo na furaha ndio utajiri wa kwanza wa mwanadamu hapa duniani.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.